Kwa sasa yeye wakati ametu-DM, ali-DM Chobis Twins account. Kwa mimi nikiingia na chat naye, yeye akiingia pacha anachati naye. Kwa baadaye alidate na mmoja, sio kwamba alikuwa ni kwamba tumemdate wote. Lakini wakati tuna chat naye tulijikuta kwamba tuna chat naye anyway wote, labda tupo kama tuna interest naye kiasi. Kwa baadaye mimi niliamua kumwachia pacha. Yeah. Babu Tale ni baba yetu wa hiari. Marehemu baba yetu alikuwa ni rafiki wa Babu Tale. I mean, rafiki wa kaka yake Babu Tale ambaye ni marehemu Abdu Bonge. Kwa hiyo wao ndo walivana sana, naweza nikasema kuliko hata Babu Tale, japokuwa Babu Tale pia ni familia. Kwa yeye kama mnavyojua yupo kwenye majukumu yake mengine ya wananchi zaidi. Yaani nyinyi ni kasehemu tu kwa kulinganisha na ukubwa wa majukumu ambayo yupo nayo. Kwa kiukweli yuko busy sana na huko, yani sana. Kwa hiyo sio kwamba ametutupa, tupo naye, though amebanwa sana na hayo majukumu. Yeah.
Na labda kuweka sawa, hajawahi kuwa bosi wetu Babu Tale.
Kabisa.
Yani he's just a father, yeah, na ana support kama baba tu mlezi pale ambapo anabarikiwa kusupport.
Yeah.
Lakini hajawahi kuwa meneja wetu wala hajawahi kuwa binded na chochote kinachotuhusu.
Yeah.
Anaweza kusimama kama mshauri, kama supporter wa kawaida kama wengine.
Sisi kama Chobis Twins tumepokea dili hii ya kuwa ma influencers au ambassador wa Vivo, sio kwa sababu tu kampuni imekuja ili tuingize pesa, kwa sababu tunafahamu walio wengi, lakini ambao hawajui ndio tuwajuze. Kampuni ya Vivo ni kampuni ambayo kihistoria ilianzishwa tangu mwaka 1995 na ni kampuni ambayo ina simu nzuri sana ambazo zina uwezo mkubwa wa kukaa na chaji, zina mvuto vizuri kabisa, tutawaonesha hapa. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho kimefanya tukubali hii kwa uharaka au wepesi ni kwa sababu ya uzuri wa bidhaa zenyewe za Vivo. Yeye alikuwa ametu-DM. Je, uki-DM account ya Chobis Twins inawezekana hujui nani umempenda, kwa sababu wewe ume-DM tu pale, nimeona hey Chobis, hey, jamani nimewapenda. Kwa sasa yeye wakati ametu-DM ali-DM Chobis Twins account. Kwa mimi nikiingia na chat naye, yeye akiingia pacha anachati naye. Kwa baadaye alidate na mmoja, sio kwamba alikuwa ni kwamba tumemdate wote. Lakini wakati tuna chat naye tulijikuta kwamba tuna chat naye anyway wote, labda tupo kama tuna interest naye kiasi. Kwa baadaye mimi niliamua kumwachia pacha. Yeah. Babu Tale ni baba yetu wa hiari. Marehemu baba yetu alikuwa ni rafiki wa Babu Tale. I mean, rafiki wa kaka yake Babu Tale ambaye ni marehemu Abdu Bonge. Kwa hiyo wao ndo walivana sana, naweza nikasema kuliko hata Babu Tale, japokuwa Babu Tale pia ni familia. Kwa yeye kama mnavyojua yupo kwenye majukumu yake mengine ya wananchi zaidi. Yaani nyinyi ni kasehemu tu kwa kulinganisha na ukubwa wa majukumu ambayo yupo nayo. Kwa kiukweli yuko busy sana na huko, yani sana. Kwa hiyo sio kwamba ametutupa, tupo naye, though amebanwa sana na hayo majukumu. Yeah.
Na labda kuweka sawa, hajawahi kuwa bosi wetu Babu Tale.
Kabisa.
Yani he's just a father, yeah, na ana support kama baba tu mlezi pale ambapo anabarikiwa kusupport.
Yeah.
Lakini hajawahi kuwa meneja wetu wala hajawahi kuwa binded na chochote kinachotuhusu.
Yeah.
Anaweza kusimama kama mshauri, kama supporter wa kawaida kama wengine.